Kufanikisha mazishi haya.
Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa amelipa bondi ya shilingi milioni 2 na sasa yu huru katika hospitali ya Karen anakoendelea kutibiwa. Mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta wamewaambia wanahabari kwamba Echesa bado hajapata nafuu na huenda akasalia hospitalini kwa muda. Wanadai kwamba zaidi ya maafisa 20 wa polisi wamekuwa wakimzingira Echesa hospitalini. Omari na Ombeta aidha wameahidi kwamba watafuata maagizo ya mahakama kwa kumwasilisha Echesa katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI kuhojiwa na kuandikisha taarifa. Wanasema kwa kuwa Echesa ndiye aliyeripoti kuhusu kutekwa nyara, polisi wanapaswa pia kuendeleza uchunguzi kukiwamo kumhoji gavana wa Kakamega Fernandes Barasa.
We went to the High Court, an application filed by Danstan Omari, and we managed to convince the court that he is a candidate for bail and that really nothing much has been going on ever since he had been arrested as well. The court, having listened to our arguments and having noted that really there was nothing much, has granted him bail, whereby he's to sign his bond, what we can actually call a free bond, because he's only going to sign that he's going to attend wherever is required. The court has also extended that he needs to be allowed to recover, and so on the 22nd, maybe that's the time we shall be able to proceed. If the police want him to record a statement, they can record a statement, but they have been barred that they cannot arrest him or harass him in any way. But the investigations can go on.
Rashid Echesa filed a complaint with the police and no action has been done. We have been firmly instructed that we explore legal options of going for private prosecution to sue Ferdinand Barasa if the state fails to arrest him and charge him, because our client put up a complaint that has not been acted upon. Section 88 provides for private prosecution.
Huku hayo yakijiri, mamlaka ya usimamizi